Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unyenyekevu naomba uweze kuketi. My brother Paget, I think you understand. I think you understand. Thank you. You better do the undoable so that we move on. Thank you. Asubuhi ya leo, mchana wa leo ama jioni ya leo nimeokoka. Bwana, nina familia kidogo ambayo Mungu amenibariki nayo. Nina mke wa kike amenibariki na watoto vijana watatu, injinia wawili, mmoja wa ndege, mwingine ni msando, mwingine ni Amen. Yaani mmoja ni msando, mwingine ni wa ndege na mwingine ni daktari. Yaani anayenisukia in case nikikohoa, in case nikianza kukohoa ama nikisikia uchungu because I'm a human, yeye kazi yake ni kunipa dawa. Bwana Yesu apewe sifa. And with a lot of humility, Papa and Mom, who is not around for now, may God bless you. She's outside there. May God bless you for allowing me to stand in before you. And even the pastors who are sitting here, I'm not better than them. Hallelujah. And neither I'm not better than you. You are the best preacher ever. But by the grace of God, hiyo neema nimetunukiwa kusimama mbele yako, nipe tu dakika 20. Hapa nimepewa 30 minutes. But give me only 20 minutes, I will be done. Are we together? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. May I hear someone shout and say amen. I think tell your neighbor, don't stop disturbing me. Shout and say amen. I just want to talk about time has come for God to find a true worshiper. Hallelujah. Not a true entertainer. Not a true dancer. God is looking for a true worshiper who can worship him in truth and in spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatafuta mtu mmoja, sio sisi wote, but God is seeking for one man who can stand and worship him in truth and in spirit. Bwana Yesu apewe sifa. John chapter 4 verse 23. John chapter 4 verse 23. Yet a time is coming, and a time now has come, when the true worship will worship him, the Lord. Will worship him, the Lord. Punguza high. Thank you. Will worship him in the spirit and in the truth. For they are kind of worshipers that the Father is looking for. Mungu atafuti watu, yeye anatafuta wale ambao. Pastor, I'm sorry, you can read. I'd given you the work to do. I'm sorry. Go ahead. Maana nataka kutumia dakika 20 vizuri.
Yohana Mtakatifu 4:23, Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa
Teremuka pole pole. Lakini saa inakuja nayo sasa
ambayo waabuduo halisi
ambao waabudio halisi, in bracket, waabudio halisi watamwabudu Baba, sio baba askofu.
watamwabudu Baba
Bwana Yesu.
Yesu apewe sifa. Sio pasta wa kanisa lako kama mimi. Haleluya. Sio deacon wa kanisa kama wale niko nao. Hapana. Sio kuabudu mke wangu, hapana. Sio kuabudu pesa, hapana. Sio kuabudu manyumba ulionayo na magari, hapana. Lakini wale watakao mwabudu Bwana katika, hebu soma,
Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika
watakao mwabudu Mungu Baba katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu watakao mwabudu Baba yeye katika roho. You know, many times people, I thank God for you, my young brother. I thank God for you. You know that the more you connect yourself with your maker, you get to understand him, who he is, because our God is worship.
Amen.
God loves worship. God is a worshiper. Tuliumbwa tukamwabudu Bwana. When you humble yourself to nothing and then you allow his will to be done and worship him from deep inside your heart, my brother and my sister, there God anajiunganisha na wewe na unaona ishara zinatendeka.
Amen.
Mungu amechoka na entertainers kwa makanisa. We have so many entertainers. We are not here to be entertained. You better hate me all. Come on. I don't want you to love me. Nataka unichukie. The Bible says if you don't tell them the truth, my brother and my sister, siku moja tutaulizwa. And I love this father. Ikifika hata wakati tuko na yeye kama wachungaji, ikifika ni kuabudu, yeye ni kuabudu, hataki sarakasi. Na ndio naona yeye akidance, wengine wetu tuko hivi. Why? Some of us, we come to church, we come here, we have come to experience the power in him who has called us. Kuna yule ametuita, ametuchagua, ametutenga so that we may worship him. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu bado hawajaachana na mila za kifamilia, wanataka wanamwabudu na bado wanaunganika na mila za kwao. And that's why Elijah said, allow me to go back ili nijikatanishe na watu wangu so that I may come and follow you. When you are a true worshiper, you don't, my brother and my sister, hauwezi tena kujiunganisha na vitu vingine. There are people in the church wanaangalianga mavazi wamevalia kama hii yangu. This is nothing before God. Bwana Yesu apewe sifa. This is nothing. You see this? It is nothing before. Mwambie mwenzako, it is nothing before. Uvalie sharpshooter kama yangu. This is nothing before. Hallelujah. Hallelujah. That's why when you go before him, you must forget everything. Sahau utajiri wako. Sahau mke wako. Eti ukidance, your wife will see you. Eti ukidance, your husband will see you. So what? Bwana Yesu apewe sifa. We don't come to church to entertain. God is not looking for entertainers. He is looking for the true. When you come in the house of God, forget about your wife. Forget about your money. Forget about your brother. Forget about whatever, your education. I don't care whether you went to even, or you have the master. No, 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 no. I am not interested with your master degree. I am interested for someone who can worship my Father in truth and in spirit. My brother, my sister, I'm looking for the worshipers who can worship Jehovah God. Mpaka kiwete atembee kanisani pasipo kuwekelewa mkono. Hallelujah. We are in the church. We are in there. We are in there. What are you trying to show me?
What are you trying to show me? Kuna wimbo nasikianga wanasema teremuka teremuka. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Bwana Yesu apewe, Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, God is looking for a true worshiper. Become one of the worshipers. Fanyika mwabudu mmoja. Hallelujah. We waste a lot of time in the church dancing left, right, center, trying to show you you are the, you know. Mpaka tunatoka katika kumwabudu Bwana and then we concentrate. Tuangalie ni nani anajua kukata. My brothers and my sisters, you are wasting time in the church doing hizo karongo za watoto hizo. We come to the house of God to seek our Maker, to seek our Father. Na hapo, my brother, ukijifunza, I was there, uliza pacha. Ukijifunza hautahitaji kuombea mtu. Ukijifunza hautahitaji kuombea kiwete, hautahitaji kutoa pepo. Pepo litatoka pasipo. Hey, hey. Kuna mtu aliimba wimbo hapa. I'm about to finish, daddy. Kuna mtu aliimba wimbo hapa. Maombi haya yafike, yafike. Alafu pale chini anasema unifinyange. Kuna watu hawataki kufinywa, hawataki kufinya finywa na mfinyanzi. Kubali mfinyanzi ya kufinya finye ili ufanyike chombo ambacho kitamwabudu Bwana katika roho na kweli. Ukifinya finywa utasahau malingo, utasahau kiburi, utaweka kujifuna kando, utafanyika chombo. Hallelujah! Hallelujah! Kuna watu wanataka. I pray that God, as you continue, never, never allow people to praise you. Kataa kusifiwa. Allow me to tell you the truth. Because when you allow that, ndio kiburi inaanza kufanya nini? Ndio unaona now you are better than even your father. Come on. Never allow that. When you tell me, you know, you have done it. No, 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 no. I am not. Because I am also ninatafuta kujua zaidi. For 43 years, daddy amekuwa wapi? Wengine wetu mlikuwa bado hamjazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wetu hatukuwa tumefanya nini? Ndio tulikuwa tunapangwa. Hebu soma hapo chini. Tulikuwa katika mpango, pastor. You are about 47. Because I want to give the worshipers time to worship their maker. You know, the Bible says there are two people that God is seeking. That Jesus, our Father, our Savior, is seeking. Kitu Mungu kwanza anatafuta wale waliopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu cha kwanza anakuja kutafuta wale walio, na mtu mwingine wa pili anatafuta ni yule atakayemwabudu katika roho. Watu wangapi? Watu wangapi? Si ulikuwa umepotea akakupata, amekuleta kwa hekalu. Nao ni nini unafaa ufanye? Ni nini unafaa ufanye? Ni kumwabudu nani? Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wengine tulikuwa walevi, akakuja akatutafuta akatupata, akatuleta akatupanda KHO wetu, akatupanda hapa. Hapa hatuji masengenyo. Hii sio kambi, hii sio university ya masengenyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii sio university ya masengenyo. Eti unakuja hapo graduate kusengenya, upewe cheti cha masengenyo. Hii sio university ya kumaliza wengine vile dadi amekuambia ya kwamba usiniwinde. Haleluya. Hapa hatuji kuwindana, hapa tunakuja kumwabudu.
Tunakuja kumwabudu. We are here to worship our Jehovah God. That's our business. Wapi? Malizia hapo chini. My 20 minutes are over.
Watu kama hao
Maana Baba anawatafuta watu wa namna hiyo ili wamwabudu.
wamwabudu
Mungu anatafuta watu wa aina hiyo. Mungu anatafuta watu wa aina. Na mahali shida iko ni waimbaji. I'm a worshiper. I am. I was and I'm still I am. I am a worshiper. Unakutanga waimbaji tunaimba, tukitoka kwa madhabahu tuko nje. Neno ikianza ni kama tunaumwa na neno. Ni kama tunadungwa dungwa na mishale na yani hauna amani ya kukaa usikie neno. Neno linakuja likuchonge, likuundaunde ili ufanyike chombo kinachofaa. Hallelujah. Hallelujah. Muulize swali, are you ready to become? Hallelujah. Baada ya hii sasa najifanya nimechoka sana kuliko pastor anahubiri 2 hours. Hata hujakaa chini unachomoka. Maana unasikia ni saa ya nne. Hiyo neno ndio kila maisha yako. Hilo neno ndio litakufanya ufanyike chombo ambacho ukisimama kuabudu mpaka mapepo yanainama yanasema hapa hatustahili kukaa. Unaposimama waganga wanasema tumepatikana. Unaposimama kuabudu, wapendwa, unasikia mapepo yanapiga nduru yanatafuta mahali pa kuponyokea. You see, when you praise him, he comes. He comes to fellowship with you. Usipounganika na yule ambaye ni chanzo cha kuabudu, mpendwa, watu wanaimba mpaka wanatuimbisha nyimbo zingine. Mwikuru wibanga, mwikuru matunda koi. Mwano? Hani wokirwo. Unakuta mwikuru wibanga konyene. Sasa unatuimbisha nyimbo gani bwana? Badala ya kuimba wewe, tuko hapa mimi na wewe, ya huko hujajua. Nani programa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako be a true worshipper. Mwambie mwenzako be a true worshipper. And through you people are going to be healed. Mwambie kupitia kwako watu watapona. Seek him first. He will teach you how to worship. Tafuta yeye, atakufunza kuabudu. Na akikufunza kuabudu, wapendwa, ukisimama hata kwa crusade watu wanaoko. Let me give you a good example. Who knows Ezekiel? Ezekiel huyu mmoja wa nyota ni nani? Tunajua Ezekiel wa nyota. Unaonanga Ezekiel anasimama, anaanza kuabudu, anaanza ndani, unaona watu wanapiringika pale, anawawekeanga mikono. Anawawekeanga mikono. Ninataka tufike mahali ambapo ukianguka chini, wacha kuangalia suti ambayo umevaa. Wachana na starehe kanisani, wachana na ungwana kanisani, wachana na starehe kanisani. Hapa tumekuja tumtafute Jehova, who is the healer, the savior, the connector, who is everything. Hallelujah. Weka ungwana, weka masomo, weka mke mzuri, weka mume mzuri. Hapa tukiingia hakuna cha mke, hakuna cha mume, ni mimi